Mimi naweza nikasema it's not a big issue sana. Labda mimi kwa upande wangu hauna tatizo. Mtu atataka kuweka shetani hapa, akitaka kuweka msalaba, akitaka kuweka aya Qur'ani juu yake. Unaona? Lakini inatakiwa wao waelewe, unaona, kwamba wanapofanya vile, unaona, especially katika michezo na katika nchi ambayo tunasema hakuna dini. Kwa sababu uzuri wa Tanzania, unaona, uzuri wa Tanzania haswa kwenye michezo, kwenye nyanja nyingi tu, lakini kwenye michezo kwa miaka yote ambayo nimezaliwa mpaka nimekuwa, sijaona mpira ukitumiwa kwa mambo ya kidini. Ziko nchi ambazo dini ndio inakusanya watu, yani wanaanzisha mpira kwa kutumia dini, lakini nchi ambazo zinajulikana typically ni nchi labda ya Kiislamu au nchi ya Kikristo. Tunaona kama Saudi Arabia, jezi zao hapa la ilaha illallah, bendera yao inajulikana nchi ya Kiislamu ile. Pakistan, Turkey, Algeria, mwezi ule.
Algeria.
No doubt ukitaka kununua jezi yao vaa ile nembo ni ya Kiislamu, vaa. Unaona? Tunaona England wana msalaba, Ureno wana msalaba, unaona? Denmark, Finland, unaona? Zile nchi zinajulikana ni za Kikristo. Brazil, nchi za Kikristo, unaona? Hamna tatizo, unaona? Kwa sababu majority wise ni dini hiyo. Kwa hiyo ile ni nembo yao ya nchi yao. Kwa Tanzania sisi hatuna mambo hayo, unaona? Kwa hiyo mimi naamini binafsi Mbeya City pale labda wamekosea. Siamini kwamba intentionally wameweka msalaba. Mimi nawajengea dhana njema. Wao labda mimi naamini ile ilikuwa ni design wameweka. Lakini kama wadau, maana mimi nimeona comment kweli kwenye mitandao. Wadau wengi walikuwa wanazungumza. Sasa kama wadau washaanza kuleta udini kwamba huu msalaba, wengine wale walikuwa ambao ambao sio labda Waislamu, ah bwana, kwani kuna ubaya gani? Kwani unaona? Sasa ile wale viongozi wa Mbeya City watakiwa wajifunze kwamba nchi hatujafikia huko. Mnaweza mkaleta baadaye crisis, watu wakaja kutofautiana sababu tu ya vitu, na kwenye mpira si Tanzania mambo hatuna. Kwa hiyo mimi ninachowashauri, kwa sababu wale ni wadau wenzangu, nimewadhamini, wakiona hili swali limeongelewa vibaya la cross, pamoja na kwamba nyinyi labda hamkuwa na nia ya kufanya ni msalaba, liondoeni.